Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Niko na mzee mwenye umri wa miaka 75. Bwana huyu mzee ana mambo mengi ambayo ni mazito sana ambayo tunatakiwa tuyafahamu kutoka kwake. Kwanza kabisa huyu ni mzee ambaye kwenye historia yake alishawahi kuzungumza na simba na ameishi sehemu moja na simba, yani kwenye maisha yake ya siku zote amekuwa akiishi na simba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikasema acha niweze kumtembelea tujue ilikuweje aliishi sehemu ambayo kuna simba, lakini pia aliweza vipi kuzungumza na simba, na ametuambia alikuwa anazungumza na simba, anampa amri simba. Nataka nijue ni kwa namna gani alikuwa anaweza kumwamrisha simba kwamba fanya hiki, fanya hiki. Lakini pia je, ilikuweje alifika hapa? Ingawa kwa tetesi ambazo nimezipata ni kwamba eneo hili ulikuwa ni msitu mkubwa, kwa hiyo yeye na wenzake walikuwa wanaishi eneo ambalo ni msituni. Niko na mzee hapa, nataka nizungumze naye tupate historia yake kamili, lakini pia na stori kuhusu namna alivyoishi na simba na kuzungumza naye. Mzee, shikamoo.
Zalewa.
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Fundi Ali Bakari wa Selemani.
Fundi Ali.
Bakari wa Selemani.
Nasikia ni maarufu sana hapa. Ni kitu gani kimekufanya uwe maarufu hapa mtaani?
Kwa sababu niko muda mrefu tangu mwaka 61 mpaka leo. Basi sio maarufu kwamba mimi tajiri, ila umaarufu wangu labda nitakuwa katika kuja siku nyingi. Na kukutana na mambo mengi ya misituni. Mimi nimekuja hapa Majoe panaitwa. Jina lililoanzishwa Majoe, na mimi mwenyewe nipo hapa. Na tumekuja kwa sababu ya kilimo. Tumesaidiwa na msaada na serikali ya huyu Kambona.
Enzi za Nyerere.
Enzi ya Nyerere.
Sawa sawa, kabla tujafika mbali mzee, nataka nikukatishe kidogo. Mwanzo uliniambia kwamba hili eneo kulikuwa ni eneo la msitu mkubwa.
Msitu mkubwa.
Pengine ilikuweje nyinyi mkaamua kuja kuishi msituni
Kwa sababu ya shida, matatizo ya njaa, si unajua tena. Sasa viongozi wakatuonea huruma. Kutuonea huruma wakasema jiungeni pamoja, tuwapeleke tuwasaidie kwenye vijiji, nikawasaidie kila kitu, mahitaji ya matumizi yenu, na huku mnaendelea na kusafisha mashamba yenu. Tukakubali, tukajiunga, ikabidi tuje zetu huku, tukakatiwa maeneo eka 10 10
na serikali?
na serikali. Sasa ikabidi turudi, tukapewa ahadi kwamba haya, kama mshakuwa tayari mnakuja mnaenda kule. Basi kila mtu akajitegemea kukodi gari na kwenda kule shamba. Walowahi kujenga kibanda afikie kwenye kibanda chake. Basi tukajitahidi tukafikia kwenye vibanda vyetu. Tulikuwa idadi ya watu kama 150. Basi tukaanza kuishi.
Kwa hiyo maisha yenu yalikuwa sio mazuri, kwa hiyo ndio maana serikali ikaamua iwachukue kuwaleta huku.
Maisha sio mazuri. Tusaidie.
Na wakati huo huku kulikuwa kuko vipi?
Msitu mkali. Msitu mkali. Na wadudu wapo wabaya.
Wanyama?
Wanyama wabaya wapo.
Na mlikuwa mnaishi vipi na wanyama sasa? Kwa sababu kuna mtu aliniambia simba pia walikuwepo maeneo haya.
Simba alikuwepo, tunatoka zetu kwenye kuhangaika kwetu barabarani, kwenye kuhemea hemea chakula, tunakutana naye usiku kama saa 4 hivi au saa 3, utakutana naye njiani. Sasa yeye amelala njiani pale, itabidi ufanyeje? Usimletee jeuri, na wewe unataka kupita pale, itabidi umuombe, na ukimuomba atakuelewa, anaweza akakuachia njia ukapita.
Sawa. Kwa hiyo na kuna kitu kimoja nataka tukiweke sawa mzee wangu. Kwa hiyo simba alikuwa ni mmoja yupo katika eneo hili au simba walikuwepo kwenye eneo hili?
Walikuwepo, sio mmoja, walikuwepo.
Simba walikuwepo. Walikuwepo.
Na nyinyi mkawa mnaishi msituni, lakini pia simba wapo.
Simba wapo. Maana ukisikia kwamba anaunguruma leo huko, itabidi wewe kopo lako la kujisaidia ukae naye ndani. Usiweke nje. Utapita wapi? Uje unanusuru maisha yako, itabidi uchukue kopo lako la kujisaidia ukae naye ndani. Asubuhi unakwenda unamwaga. Ndio maisha yetu yalikuwa ni hayo.
Kwa hiyo mlikuwa mnaogopa simba.
Tunaogopa simba, chui walikuwepo.
Lakini umeniambia mlikuwa mnawaamrisha simba, unaongea na simba, kwa nini pia unamuogopa?
Maana pale alipokuwepo simba ni hatari. Pale alipokuwepo njiani unataka kurudi nyumbani, yeye ndo kazuia pale kalala. Itabidi umuombe kwa utaratibu. Bwana mheshimiwa, muite mheshimiwa, sio unaambia toka hapa. Muite mheshimiwa. Mheshimiwa, mbona watu wakubwa mnakaa njiani na sisi tunataka kupita. Sasa tabia nitapita wapi kwenda nyumbani? Nisaidie mimi naenda zangu nyumbani. Wewe bwana, wewe mtu mkubwa. Kama mtu mkubwa nisaidie mimi niende nyumbani. Achia njia nipite. Anaguna anaruka anakwenda zake polini tena.
Kwa hiyo mzee nakuelewa hapa. Kwa hiyo wakati ambao wewe na simba munaongea ni ule wakati ambao simba amezuia njia na wewe unataka kupita.
Njia niende nyumbani.
Kwa hiyo ni lazima umsemeshe zeni simba anatoka, wewe unapita.
Sasa huwezi kunyamaza tu, yeye anaweza kalala pale, mchokoze uone.
Okay.
Ukampige teke uone. Sio mbwa yule.
Sawa.
Sio mbwa yule.
Sasa mzee, simba amezuia njia, wewe unataka kupita, zeni unamsemesha simba. Kwa nini ametumika maneno mengi ya kitukufu? Mheshimiwa, mtu mkubwa wewe, naomba nipite, wewe mtu mzito. Yaani kwa nini ni lazima umsifie simba zeni ili upite?
Ndio anapotaka. Ndio anapotaka huyu simba. Usimdharau, ukimtukana upiti.
Kwa hiyo simba alikuwa anagundua hapa nimetukana.
Ukimwambia wewe mshenzi sijui nini, bana upiti. Pengine unaweza kufa. Anaweza kukuua kwa sababu anakuwa na hasira. Unamwambia mshenzi, yeye mshenzi. Sasa utafuta wewe matatizo. Atakukwangua kuangua makucha yake, watakuta ngozi tu pale na wewe mwenyewe ushakufia huko. Wewe muombe, naomba mheshimiwa nipite. Nyinyi watu wakubwa, kwa nini mkae njiani bwana? Mnatutishia hata sisi watoto. Tutapita wapi sasa?
Okay.
Itabidi yeye ndo anaguna anaruka anakwenda upande wa pili, wewe ndo unapata nafasi huko na wasiwasi yako unapita unaondoka zako. Lakini hatukupata bahati ya kutuzuru wale wadudu. Baadaye walituzuru
Kwa hiyo kipindi cha mwanzo mlikuwa mnaishi vizuri.
mwaka 2000. Mwanzo tuliishi vizuri tu. Lakini mwisho mwisho mwaka 2000 ikabidi waanze kuwa wakali wale simba.
Toka mwaka 61 mpaka mwaka 2000 mko na simba.
Tuko na simba lakini hawajatuzuru. Unamuomba unapita. Unamuomba unapita. Na ushalewa kichwani pombe, lakini usiete jeuri kwa sababu umelewa kwa sababu umelewa pombe zako unataka kuleta jeuri, utakuwa upiti hapo. Lakini
Kwa hiyo ukizungumza vizuri na simba anakuruhusu pita.
anakuruhusu upite kwa sababu anaondoka yeye polini. Sasa wewe uliomba njia, sasa anakuachia njia kwa sababu akikuachia hivi kama binadamu upiti. Utaogopa. Utaogopa kupita, itabidi aondoke kabisa, na anaruka anarukia polini.
Aondoke kabisa.
Wewe ndo huku unaangalia huku na huku unapita na wasiwasi. Bado hujaamini. Sio mchezo. Anaondoka polini, wewe ndo unapita kwa wasiwasi huku unatetemeka, unauliza kwa nyumbani. Ukifika nyumbani, oh, unashukuru. Nimepona.
Wakati huo ulikuwa na familia yako hapa.
Niko na familia yangu nyumbani hapa.
Sawa, pia na familia yako ikichelewa inaongea hivyo hivyo.
Familia haichelewi. Vijana wadogo watachelewa wapi? Tunachelewa sisi watafutaji. Familia inangoja kula. Sisi tunachelewa kwa sababu kutafuta riziki. Familia bado wadogo wadogo, si ndio hawa watoto hao.
Sawa. Pengine mtu anaweza akashangaa kwamba Inawezekana vipi ukamwomba simba kupisha njia na yeye akapisha kweli? Kuna watu watahisi kwamba pengine labda kuna mambo ya imani za kishirikina ambayo yalifanyika ili simba aweze kukuelewa.
Hamna. Simba tabia yake anapenda heshima. Ndio tabia ya simba, hataki umletee jeuri. Yeye mtu mkubwa. Kama mtu mkubwa anataka kuleta dharau, mshenzi si nini? Atakufanyia ushenzi kweli. Na umeona ni dharau mimi. Anaweza akakumwagia mchanga ukaanguka huko macho macho uoni. Michanga yote inamwagikia machoni. Sasa utaona tena? Huwezi kuona. Itabidi umuombe taratibu, na yeye mwenyewe anakuelewa, anaruka pembeni, anakuachia barabara. Sasa wewe unapita kwa wasiwasi yako, unajua kama hajaondoka, itabidi utatetemeka tetemeka na kwenda. Ndio tulivyoishi hivyo maisha yetu.
Sawa. Mlihamia mkiwa watu 150. Pengine namna mlivyokatiwa maeneo yenu mlikuwa kama majirani majirani au ni kila mtu mbalimbali?
Tulikuwa mbalimbali mbalimbali.
Lakini kwa wakati
Lakini umbali wake sio mrefu, kama miguu, kama hatua 70, anaunga mtu 70, anaunga mtu 70, anaunga mtu, kwa sababu eka 10 sio mchezo. Tulikatiwa eka hizo 10 10 kila mmoja. Sasa hapo inatakiwa nguvu zako uchangamke, upate shamba, au ukiwa na visenti unawasaidia wanakupa, unawasaidia watu na wewe wanakusaidia.
sawa. Kwa kipindi hicho maisha yalikuweje? Nyinyi kwa nyinyi mlikuwa mnaishi vipi?
Kwa huko tunakotoka au hapa maisha?
Kwa hapa mlipofika
Hapa tulipofika maisha yetu hivyo ndio hivyo, kikatili katili tu.
mlikuwa mnaishi kikatili?
Kikatili, unatoka hapa mpaka Mombasa Ukonga ndio upate riziki, kununua unga au nini, si unajua ni safari ndefu. Sasa tulikuwa tunaishi hivyo, maana uwe katili ya kutembea kwanza mpaka ufike huko unakotaka kupata mahitaji, na urudi tena huko nyumbani kwako. Ukiwa na biashara yako kama muhogo, upeleke Ukonga ukauze, unauzia askari wa Field Force ndio wanunuzi wetu. Ukishauza ndio unanunua unga sijui nini, unarudi zako nyumbani. Ukichelewa ndio saa 1, saa 2, saa 3 ndio unarudi zako nyumbani. Ndio unakutana na mambo hayo sasa.
Nakutana na simba.
Simba unakutana naye. Chui umuoni mara kwa mara. Wewe utasikia mungurumo tu.
Lakini, sawa, lakini wapo ambao walifariki kutokana na wanyama.
Hamna. Hakuna. Hakufariki mtu kwa kung'atwa au nini, hamna.
Kumbe simba ukimheshimu na ukampa heshima yake kubwa hawezi kukuzuru.
Hakuzuru. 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 Mpaka watu wakasema au simba wa mizimu hawa. Lakini sio simba na kwa mzimu. Eti simba hawezi kuwa mzimu.
Simba hawezi kuanza.
Lakini tuliishi hivyo mpaka leo mnanikuta nyinyi hapa. Ila tu tulikuwa tunaomba hivyo. Mheshimiwa, naomba njia. Unapata njia, unaondoka zako. Huko unatetemeka, unaondoka. Maisha yetu yalikuwa hivyo.
Watoto wangapi mzee?
Mimi na watoto 7.
Wajukuu?
Wajukuu wangu kama 8 hivi.
Vitukuu?
Vitukuu kama 5.
Kumbe mzee uko vizuri.
Mimi nimezaa kizungu.
Au umezaa kizungu?
Sikuzaa zaa tu kama paka.
Hebu parudia hapo mzee.
Sikuzaa kama paka bwana.
Umezaa kizungu.
Nimezaa kizungu.
Kwani kuzaa kama paka kukoje?
Leo watoto wawili wawili wanafanana hivi. Utashindwa hata kuwalea. Unaanza kuwakimbia kimbia. Mara wewe nimekuja kutafuta kazi sijui wapi wiki. Sasa watoto watalelewa na nani? Atawalea nani? Wewe wiki uko huko polini, uko wapi sijui. Na wewe nimekuja huku polini. Huwezi ukazaa zaa ovyo tu. Wewe umekuja kulima. Unalima saizi uko shamba saizi. Unalima mpaka saa 1 unarudi zako nyumbani. Maisha yetu ndio yalikuwa hivyo. Unavuna muhogo asubuhi uko barabarani Mombasa. Unauza saa 6 unarudi zako hapa. Karanga unapeleka, unatembeza mabaa, unakwenda unauza karanga hizo, unazichemsha, unauza. Ndio maisha yetu yalikuwa hivyo.
Sawa.
Simba yule alikuwa kijiji cha pili jirani zetu. Simba yule walioingilia wale jirani zetu wakamkamata dada mmoja mwali, ikabidi wafanye msako pale kumpiga. Walipompiga simba, ikabidi simba akukubali, akamuua yule gemu, wakafa na gemu. Simba anakufa kule na gemu anakufa, maana misumari ya makucha yale akachomekwa. Kwa kweli binadamu hana stamili ya kucha, maana kucha zake kama mikuki yule bwana. Ikabidi binadamu akafa na simba akafa pale pale.
Lakini kijiji kingine sio hapa.
Jirani sio. Sasa hapo mwisho mwisho mwaka 2000 hiyo. Lakini sitokuanzia sisi hakuna alokufa kwa simba. Hakuna. Lakini simba tulikuwa tunapishana naye hatuzuru.
Sawa, umesema mlipewa kila mtu heka 10 10. Mzee, heka 10 zako bado zipo?
Zipo, si ndio hizi hapa? Naziona hizi. Nilikuwa paka kule chini.
Hujauza dile?
Nimeuza. Nimeuza.
Umepiga hela?
Nilipiga Mungu akanijalia Bwana Mungu. Mpaka leo nikaona ngoja nisukume, maana walikuwa wanalandia landia watu wachukue waingize kwenye vipimo vya nini vya viwanja. Nikaona hapa watambulia watu viwanja.
Ukapiga vile.
Nikaona 500,000 nipeni. Niambulie. Nikapiga 500,000.
Okay.
Uongo nimejenga sio na vibanda. Kule mlifikia kule. Kule yule mke wangu mdogo, mama aliyopita hapa sasa hivi mke wangu mkubwa. Na kibanda hichi hapa ninacho cha kulala, maisha yanaenda.
Sawa mzee, shukrani sana.
Au vipi baba? Ndio maisha yetu yalikuwa hivyo. Na wewe unakaribishwa, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Sasa hivi kuna amani.
Sawa.
Unaweza ukarudi hata saa 4 usiku njiani kule Mombasa, usikutane na matatizo kama hayo. Ukutane nayo. Ila tu matatizo tukutane naye sisi. Mpaka kule uive macho, mpaka unafika nyumbani kwako. Macho yauive. Maana ukutana na vitu vya hatari. Fisi anakurupuka hapo njiani, anakimbilia polini.
Kwa mambo hayakuwa mazuri.